Bonto kama bonto.
Hold music.
Okay, amini ya kwamba Bonto Fighter hapa naongea. Bonte ansalimie Ngarubit Chuma.
Kwa hiyo bwana, masharti ndo kama hayo niliyokupatia bwana. Hapa ndani kwanza, habari ya kuingia na Mwajuma, Amina Pili na Mwanambwani sihataki. Nyumba hiyo ina stala iheshimike.
Sasa mzee, mimi kijana sasa.
Naelewa? Ndio maana nikakupa haya masharti. Kwa hiyo bwana, kilichopo kingine kurudi hapa mwisho ni saa 4. Ukachelewa utalala nje, walau atakayepita basi atakufungulia mlango atakutia ndani.
Samahani lakini mzee, katika hili la kurudi, jaribu kidogo kunionea huruma kwa sababu mimi kazi zangu nauza ploti, narudi usiku saa 7, saa 8. Kwa hiyo katika hili kidogo naomba mimi unisaidie. Naweza hata nikatafuta hata jirani, nikamwomba namba ya simu, akawa ananifungulia au hata mkeo. Haina shida.
Habari ya mke wangu bwana ishi hapo hapo. Wewe huwezi ukachukua namba ya mke wangu tena usije ukarejea tena habari zako za kuzungumza.
Sawa mzee wangu.
Wewe ukija pale ngonge mlango, mzee Shemuti, mzee Shemuti, mimi nitakufungulia.
Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Habari ya mke wangu tena niachie mwenyewe.
Sawa.
Hata habari ya mama Hadija mke wa mtu. Sio kamgongea mke wa mtu usiku kaniletea habari za ajabu.
Sawa.
Lakini zingatia, alafu uangalie soma lamani za nyakati. Asubuhi ukanikuta mimi nimekaa labda na kunywa chai na hogo. Sio kaniletea chapati tena ukajitia chapati hapa tena ukajifanya wewe wala vizuri kuliko mimi mwenye nyumba. Habari hizo sizitaki.
Bahati nzuri tu mimi sili hapa kusema kweli. Mimi nakulaga hotelini huko.
Sawa, hata ukila hotelini usijiongeze ukala vizuri kuonekana ndo mwenye nyumba. Una pasi humu ndani wewe?
Ah, pasi mimi si
Basi sawa, kama una pasi mimi nashukuru, maana naweza kanyosha upanga hapa mimi mwenye nyumba nikaonekana ndo mpangaji na hii milapulapu yangu ninayovaa. Na kingine ukisugua sufuria uinamie pale. So ukae kitako tena wajitia kimwinyi tena.
pikagi bwana mzee.
Ah, upike. Basi hata ukitaka kufua uinamie kwenye sinki kule, sawa?
Sawa.
Sawa, basi hakuna shida. Hebu nige 200 hapo nikapate kahawa kwanza. Maana unaweza kumpangisha mpangaji hata ukiumwa na homa dawa Panado, alafu wewe nilishakukataza kuingia nyumbani kwangu pumbavu. Kacheze na kuchezaga na watoto.
Upo pale kwa mzee Kitupa tuto mzee Kitupa, nitapita basi pale. Wewe kunywa.
Ole ole wako utakuwa ulali.
Haina shida.
Na kwenda kujitia kahawa.
Mwambie akupe chupa nzima hata birika kama ukitaka birika sawa.
Au uwe na pressure ili ulisi nyumba ipumbavu.
Mashati mengine mimi siyawezi.
Edina usiku na mchana na kusaka kimwana hodari dada we. We hata kisema ache waniseme nipate wanune. Uno laini kakupa mama, uno la mdoli kama Liana, uno laini kakupa mama, uno. Ndo maana long time ago na wazami bondo mimwezako nimtafute, we wangu mwantaki siri siri nimfundishe michezo ya kuchuma pilipili malata na bondo nipe miuno feni kitanda na mchumba nzame mpaka chumvi na mchumba nzame. Ndo maana long time ago na wazami bondo mimwezako nimtafute, we wangu mwandaki siri siri nimfundishe michezo ya kuchuma pilipili.
Alo bwana Samili wewe. Bwana Samili. Hebu toka bwana humo ndani. Wajilazani saa hizi. Wewe bwana Samili wewe. Ah, toka we. Haraka. Usifanye meka pungwani bwana. Hello. Bwana Samili wewe. Ah, haraka bwana. Utakuwa ulali humu ndani ujue. Utakuwa ulali, habari ya kunichelewesha mimi wakati nakuita. Utakuwa ulali humu.
Ndo maana long time ago na wazami bondo mimwezako nimtafute, we wangu
Una maana uelewi nikwambie nini? Uelewi, ina maana nilichokuwa nimekuelekeza tangu pale mwanzo.
pilipili malata
Tuona tokea hivyo jionyesha babi sana.
feni kitanda na mchumba nzame mpaka
Sisi tushatoka sana jasho, sio wewe, wewe hivyo kijijasho, sisi tumetoka vijijasho.
na mchumba nzame. Ndo maana long time ago na wazami bondo mimwezako nimtafute, we wangu mwandaki sirisiri nimfundishe michezo ya
Sasa kwa nini unaletea habari ambazo nilishakukataza tangu pale mwanzo, leo unazirudia? Kwa nini?
Mzee wangu, mimi naomba unisamehe.
kuchuma pilipili.
Kama nilivyokuambia mimi ni kijana.
Kwa hiyo jana wako na unafanya chumba cha mazoezi.
Ndo maana long time ago na wazami bondo mimwezako nimtafute, we wangu mwandaki sirisiri nimfundishe pilipili malata na bondo nipe miuno feni kitanda na mchumba unipe miuno feni, o jamani, na mchumba unipe.
Alafu sikiliza nikwambia wewe binti wewe. Halo, wewe binti aitwa nani? Mtoe bwana atoke, aondoke. Halo wewe binti wewe. Halo. Wewe amezimia wewe binti. Halo wewe.
Anakubaliana nawe mwanangu Karubi,
Wewe sikiliza.
Alafu unaonekana huna heshima. Alafu sogea huku unamng'ang'ania hapo, unamsogelea sogelea, unanionyesha mimi kuwa wewe unajua sana kuliko mimi. Malaba. Sasa unanamkeri uninyime nini pale? Sikiliza wewe. Habari ya kuniletea letea hivi vitu mie sitaki. Nilishakukataza leo mara ngapi? Nilikwambia mara ngapi ngapi? Nikarudia pale sentensi mara nne nne ili mradi usiletee mizigo. Sasa kwa taarifa yako naomba huyu binti aondoke. Wewe naomba uondoke bana, usinitolee mimacho kama umepoteza shilingi.
Mzee wangu, samani, samani, huyu ni mgeni wangu mimi hapa. Umeshanikanya, nimekuelewa. Mimi naomba unisamehe.
Sasa msamaha wangu wewe unauelewa wewe? Unauelewa msamaha wangu?
Kwani baba kuna nini?
Hivi nyumba ya kwako nyumba yangu mie?
Leta 500.
Kwani baba kuna nini?
Kama hujui kinachoendelea, muulize wewe mwenzio.
Shika, utakunywa kahawa.
Yaani unanipa rushwa? Mie na nyumba yangu hii nachukua, lakini huyu mwenzio aondoke. Yu wapi tena? Maana lazima nyie vijana nakuwa kama chuma ulete sasa nyingine. Ukaitia huko ushangae muondoka na kote hapa narudi nyumbani kitu mbaya.
Sawa, nisamehe.
Sasa unisikilize kwa makini. Na wewe binti, usije ukarejea tena kupita pale kwenye legeti ukaingia humu ndani kwa mwenzio.
Sawa mzee wangu.
Basi sawa, ila kuwa makini.
Na long time ago na wazami bondomi mwenzako nimtafute, we wangu mwanda kisilisili nimfundishe michezo ya kuchuma pilipili. Ndo maana long time ago na wazami bondomi mwenzako nimtafute, we wangu mwanda kisilisili nimfundishe michezo ya kuchuma pilipili malanda na bondo nipe miuno feni kitandani, na mchumba unipe miuno feni o jamani, na mchumba unipe. Anakubaliana nawe mwanangu Ngalubiti abontae anisalimie Kipenga Mati, amwambie watoto mwaka ndo ule mwaka neema. Ai, twende twende twende, mi nasema anaiweza, anaiweza huyo, anaiweza huyo, anaiweza. Na Edina michezo ya kujisugua anaiweza, michezo ya kukatika anaiweza. Kama vipi kiuno tingisha, we mama zungusha, kiuno zungusha, kavipi zungusha kule mwanangu zungusha, kiuno zungusha, kekati zungusha, bagala zungusha tena wanangu zungusha, mwanamala zungusha, majita zungusha, mwanangu zungusha tena brosha na wanangu brosha deleki.
Ah, toka huko. Ah, toka usiletee mie. Samili. Usitake nikakufuata kwa na mimi kuvunja mlango huu usipeleke kwa mjumbe ina yote. Hii nyumba yangu. Hebu toka, sio nyumba babako mzazi wewe. Alafu mtoto analeta ubishi. Wewe Samili wewe. Kwani wala kitu gani kisichoisha? Alafu sikiliza bwana. Mimi nilishakuelekeza habari ya mtoe mwenzio. Leo sina kahawa, leo sina halili, sina tashibi. Toa wewe mwenzio.
Samahani mzee, ngoja basi ajistiri kidogo.
Ajistili wapi wewe na ajistili hapa kwao?
Dakika moja.
Atoke hivyo kwani alizaliwaje wewe pumbavu mtoe?
Dakika moja mzee wangu. Nakuomba basi.
Yaani unanipamia muda wanisubirisha. Kunguru. Hivi wewe Samili wewe. Alafu mtoto anachukulia mie kilaini laini eh? Samili. Mama sura kavu imekukauka hata haya huna. Alafu hii habari ya kuletea watu mie ambao sielewi mie sitaki ujue. Juzi umeniletea yule mwingine second hand. Haukulizika ukaniletea yule mwingine antingishia eti apita hapa antingishia mie. Anajaribu kunitega yule. Unaye hapa kapita analazimisha eti nisame kodi, nisame kodi, analetea habari za kusame kodi. Sasa sikiliza wewe Samili. Ole wako urudie tena habari hiyo. Nyumba utaona chungwe. Wapiga geti ile na kukata mwezi mmoja.
Naam.
Wala
Mzima. Ah, tuonani.
tupo karibu.
Ah, asante. Ulikuwa unatoka nini?
Nilikuwa natoka kidogo naenda hapo kwa Mwalimu.
Kwa mwalimu.
Ehe.
Samani ni mkubwa, usinifikirie vibaya vyovyote.
Bila samani.
Naona mashallah uko vizuri, lakini babu anahudumia inavyotakiwa kweli eh?
Asante. Yaani nihudumia mbona vizuri tu.
Kweli anahudumia kabisa eh?
Nakula, naoga na chochote nachokitaka na
Sema ukweli, yes, tunaweza hata sijui hata siku moja moja sisi ndo vile tena tukamsaidia babu eh?
nashukuru Mungu.
Dini yetu inasema kwamba tuoe, lakini kuoa wenye uwezo, lakini sio uwezo peke yake wa kifedha. Inamaanishwa uwezo wa mwanaume kumwingilia Mkiwi ipasavyo. Je, mzee, naona umri umeenda 90 80. Kama hawezi sema bwana.
Mbona ananihudumia vizuri tu? Chochote ninachokitaka mimi napata.
Anafanya kabisa mambo yetu. Ngoja kutumbue hichi kipele hiki.
Alo, ganda hapo hapo. Kwa sababu wewe usifanye mimi mpumbavu. Yaani umelandalanda nje sasa umeamua ulandie ndani sasa. Endelea. Tubwa pele wewe nyimbo ya nani tunajifanyia ndo bwana mkunaji.
Ah, hamna babu. Mimi
Alikuwa ananiuliza kodi yake ishatimia.
Kodi shati leo ni mwandikia mkataba wewe. Wewe yule aliyekupa mkataba ni huyu ni mie.
Ndio alikuwa ananiambia siku kuna chooni sasa hivi choo kichafu.
Zamu.
Nikamwambia labda yale makosa kwa ningeyafanya ningeingia na wanawake.
Kuongea na wanawake ni kuongea nao chooni au chumbani?
Ndio hapa alikuwa ananiambia kwa ananisihi na mimi nikamuelewa, nikamwambia sawa, nimekuelewa.
Sasa Samili nisikilize sasa. Wakati mnazungumza yale yote mie niko hapa. Babu anafaidi. Ambwa si babu hajui kuhudumia. Kujitia wewe unajua kuhudumia sana kuliko mimi. Sasa hapo si umeumia, amekugusa kidogo tu, yani kama niliswitch hivi. Ukajitia umeumia. Sasa hayo kama maumivu madogo yamekusikia hivyo, hilo linalokuja kubwa si utashindwa kulivumilia, utaondoka kikundu juu. Kamwambia sijui kuhudumia. Huyu si ungemkuta kama shilingi ya mwenge huyu.
Mzee wangu, mimi nimeacha mambo yote ambayo nafikiria labda au katika ile ambayo umenikuta, mimi naomba tusameane.
Kwa hiyo umeamua uache mtaani ulilie kwa mke wangu.
Hapana.
Ujiingize ingize kwa mke wangu. Mimi nilikuwa nasikiliza kila kitu. Ukamwambia mimi siwezi kuhudumia, siwezi kuhudumia wewe, siwezi kuhudumia wewe.
Anasema eti nani zamu ya nani?
Sasa hiyo zamu mnaipangia kwenye uchochoro.
Zamu yani kama vile labda kufagia nimlipe hela.
Sasa nakuuliza swali Samili, tangu japo ishakufagia au ushakupiga jeki wewe? Sasa kwa nini wanzunguka akili yangu? Sasa sikiliza bwana. Mimi nitakachokufanyia wewe wazazi wako watu wakaa kanisahau.
Mzee wangu.
Endelea tu kumng'ang'ania.
Na mimi nakuomba bwana, tusikie huko pakubwa.
Samili, wewe si umesema zamu?
Mimi nakuomba unisamehe.
Wewe si uko kwenye zamu? Samili, wewe si mtu wa zamu wewe? Wewe si unampa zamu huyu bwana?
Alikuwa anauliza hicho kitu.
Alikuwa anauliza eh? Ndio ninachokitaka aulize hivyo hivyo. Na atauliza au kila anapofika atakuwa anauliza.
Mzee wangu, nihurumie mimi kama mjukuu wako au kama mwanao. Sikuwa na lolote baya.
Sasa ungejua yote usingemwambia mke wangu mimi sijui kumhudumia, sijui kumhudumia, una uhakika?
Yaani kuhudumia eti mimi kwani nimekwambia vipi?
Utajua mwenyewe, lakini angalia wewe na wewe. Mimi nitakachowafanyia nyie mtoka mkanisa.
Sasa ukisema hivyo nakosea, basi nisamehe mimi.
Mimi si kikubwa, mimi nakutoa saizi fulani fulani fulani.
Nakuomba. Mimi nakuomba. Nisamehe mimi mzee wangu.
Utajua mwenyewe na kikanzu chako.
Nakuomba mzee wangu.
Unamjua Morrison? Alivyofunga goli juzi aliweka kijimpira. Sasa nakupa saizi ya Morrison sasa.
Babu tusifikie hivyo lakini tusifikie hivyo babu.
Ndio itakayo wewe. Tutafika tu kwa sababu haiwezekani ule mali ya mtu.
Mimi sijala mali.
Lakini hajaongea kibaya mbona?
Ujala eh? Sio kibaya, kizuri, endeleeni kusherehekea.
Naomba.
Ila na wewe cha kwako nakileta.
Yuma tena tena anisaime mwanangu na boy. It's me Bondo Fighter. Oh, inatosha masi wewe.
Mungu pekee.
Ongea kweli mimi nitoke.
Eti bibi bwana bibi bwana hivi.
Kuweka bodi.
Ongea nani?
Bibi bwana. Mashallah bwana. Bwana kidogo uko vizuri.
Mama, sura kavu imekukauka hata haya huna. He. Alafu Samili, ole wako urudie tena habari hiyo. Nyumba utaona chungwe. Wapiga geti ile na kukata mwezi mmoja. Imebaki miezi miwili. Habari moja, huyu ungemkuta kama shilingi ya mwenge huyu.
Samani.
Ah, kumshika hivyo ila.
Nikutumbue kidogo hichi kipele.
Ngoja.
Maana usilete mambo ajabu ajabu hapa. Ujitia kama nyumba ya baba yako
Saidia.
Sikiza mke wangu.
mzazi kuleta wasichana.
Hapana, hapana, wewe itakuwa ndio tabia yako. Haiwezekani baba, kama ingekuwa ni mimi tu nimekuja leo.
Action twende.
Sikiza mke wangu.
Hii inaonekana ndio tabia yako, kwa sababu kama mimi ndo nimekuja leo, haiwezekani baba mwenye nyumba akwambie hivyo.
Mke wangu, nisikilize. Huyu mwenye nyumba anatoa masharti makali humu ndani. Hataki nimuingize mwanamke, hataki nipike supu, hataki sijui mimi nifanye nini, hataki sijui kila kitu.
Hata kama masharti.
Mzee ana masharti. Watu wa pwani hawa.
Hapana, mimi ni mtu mzima.
Ah, basi.
Hebu toka kwa nitikia kwa sauti gani hiyo pumbavu wewe? Hiyo sauti sitaki kuisikia hapa nyumbani kwangu.
Shikamoo.
Unataka unyime nini? Hebu kaa chini hapa. Toka hapo, ajitia una mapenzi sana, unamng'ang'ania, unamshika shika nini? Hebu kaa wewe binti.
Lakini mzee, usimpende kukaribia. Huyu mimi ni mke wangu.
Ngoja.
Mbili kwanza.
Ah, twende.
Salamu marhaba.
Hebu kwanza.
Namlipia nani wewe pumbavu?
Sawa, wewe kunywa hata birika zima, chupa, mimi nitalipa.
Pumbavu, uniwe na pressure ile ulisi nyumba yangu.
Kuna tatizo kubwa.
Au nawe nikupige saizi ya puto na wewe.
Twende action. Twende action.
Kwa hiyo taarifa kama hizo nilizokwisha kukupa bwana. Hapa kuingiza vile visichana sichana, mimi taarifa hiyo sitaki.
Zangu mimi mzee za fruti narudi nachelewa sana usiku.
Usitaje fruti.
Stand by.
Ingia.
Asubuhi mimi sitaki.
Hilo sawa.
Twende action.
Sasa kwa hiyo hilo la kurudi hapa bwana, kurudi hapa mwisho saa 4.